Na hiyo michubuko ya vidonda vya tumbo inaweza kusababishwa na vitu vikuu viwili, lakini pia kuna vitu vingine. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kukusababishia upate vidonda vya tumbo ni bakteria. Ndio, vidonda vya tumbo vinasababishwa na bakteria. Nadhani wengi ambao tumesumbuka na haya matatizo ya vidonda vya tumbo, ukienda hospitali unaambiwa tupime vidonda vya tumbo, afu unaambiwa labda utoe choo au utoe damu, upime kitu kinachoitwa H. Pylori. Sasa H. Pylori ni bakteria au Helicobacter pylori ni bakteria au aina ya vijidudu ambavyo vipo tumboni, ambavyo vinaweza kuingia tumboni, ambavyo vinasababisha michubuko kwenye tumbo na vinaweza kukapelekea vidonda kwenye ukuta wa utumbo. Inaweza vikatokea kwenye tumbo lenyewe ambapo chakula kinaanza kumeng'enywa au kwenye utumbo mdogo, kwenye hiyo throughout tract ya mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo H. Pylori ni bakteria ambaye huwa mara nyingi anasambazwa kwa vyakula hizi kachumbari tunazopenda, vyakula ambavyo havijapikwa vizuri. Unakuta kwenye familia mtu kama mmoja ana H. Pylori ni more likely kwa wengine kupata kwa sababu ya ule usambazaji na hygiene na nini. Lakini H. Pylori amekuwa prevalent sana siku hizi, watu wengi wanapata H. Pylori na